إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, alimfunulia wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuamrishe kutafuta ulinzi kwake, yani tujikinge kwa Allah, Allah atulinde na fitna mbalimbali zenye kuonekana na zilizojificha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatwambia, ta'awadhu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Akatwambia Mtume, takeni ulinzi kwa Allah, kulindeni na fitna zilizojitokeza na zilizojificha. Mtume akatwambia tena, idha tashahada ahadukum falyastaidh billahi min arba'a, pindi mmoja wenu anapokaa tahiyatu asikose kutaka ulinzi kwa Allah, Allah amlinde na mambo manne. Yaqulu, aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, aseme maneno hayo, wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi dajjal, ambayo maana yake, e Allah, nakuomba unilinde na adhabu ya jahannam, pia unilinde na adhabu ya kabri, pia unilinde na fitna za maisha na fitna za kifo, unilinde na shari za Masihi Dajjal, fitna za Masihi Dajjal. Ndugu zangu, ujumbe huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu akikaa tahiyatu asikose kusema maneno haya. Ilikuwa ni vyema sana basi vile ukisema uwe pia unajua unachoomba. Unamuomba Mwenyezi Mungu dua hii atulinde na shari hizi, fitna hizi atukinge nazo. Tusiingie kwenye swala ikawa tumekushazoea ni kuimba tu, yani unasema tu unasema miaka kadhaa hiyo unaswali hujui unachokisema. Ni makosa, ni makosa. Mambo yetu yote ya kidunia huwa hatuyafanyi mpaka tuyahakiki. Kwa hiyo hii swala nayo mafundisho ya Mungu tuyafanye tukiyahakiki, na uwezekano wa kufanya hivyo upo. Tafsiri zimeshafasiriwa kila kitu. Hebu tuangalie Mtume kutuambia mtu akikaa tahiyatu asikose kuomba Allah amlinde na mambo haya manne. Jamani, haya ni mambo makubwa mno mno, ndugu zangu, na bado tumo katika mwezi wa Muharram, haujakwisha. Ni katika miezi mitakatifu, miezi ambayo Allah amekemea dhulma sana kwa kila namna, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam Alisema maneno haya, najua yamekwisha semwa, tunakumbushana kwa vile mwezi haujamalizika. Afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi lmuharram. Mtume alisema saumu bora sana baada ya saumu ya Ramadhani ni mtu kupata kufunga ndani ya mwezi wa Allah Muharram, kufunga ndani ya mwezi wa Allah Muharram. Kwani miezi mingine yote sio yake Allah? Ni yake, lakini mpaka ukasisitizwa mwezi wa Allah Muharram. Basi tujikaze, usio umepita mwezi mzima mtu ukufunga kabisa. Na imani tulifunga Ashura ndani ya Muharram, ni swaumu maalum, lakini zimo na nyingine na nyingine. Ukipata funga japo kidogo ndani ya mwezi Muharram, usikose kabisa. Ndugu zangu, kwa mnasaba tulivyozungumza kwamba tutafute kinga kwa Allah na fitna, atulinde na shari na fitna za maisha na za kifo. Ndugu zangu, fitna za maisha kubwa kabisa ukafiri, kuwa Mungu amefundisha vitu alafu ukavipinga ukaishi unavyotaka, hiyo ni fitna kubwa sana. Na nyingine uzushi katika dini. Mtume akiwa amefundisha vitu, we baadaye ukaona labda havijatosha ukaongeza vya kwako. Na nyingine katika fitna ni kufuata matamanio ya nafsi yako bila ya muongozo wa Allah. Kufuata matamanio ni jambo limeumbwa, lipo, lakini kwa muongozo wa Allah. Allah ametoa muongozo, kila unalolitamani, unapenda kitu fulani, ndiyo taratibu zake ni hizi kukifikia. Unapenda hiki, ndiyo taratibu zake ni hizi kufikia. Mwanamume unampenda mwanamke fulani, ndiyo taratibu za kumfikia ni hizi. Na mwanamke unampenda mwanamume huyu, ndiyo taratibu za kuwa naye ni hizi. Matamanio yawepo, lakini kufuata utaratibu wa Allah. Tusipofuata utaratibu, hiyo ni fitna kubwa mno. Na fitna za kifo, ndugu zangu, ni mtu kuwa ameishi vizuri katika maisha yake, halafu mwishoni akaja kuharibikiwa. Yaani watu wanasema umegeuka tango lile mung'unye. Mung'unye huwa linalika likiwa changa, likishapevuka limeharibika. Halijaharibika mung'unye, lakini limeharibika kwa kuliwa, limekaa limekuwa la mbegu sasa. Sasa mtu kukaa mpaka akazeeka ndio akaharibika, hii ni suul khatima, ni mtihani mmoja mbaya sana wa kifo, kufa vibaya. Nyingine katika fitna za kifo, adhabu za kabri na kuulizwa na malaika kule kaburini. Usingoje ukaenda kufundishwa pale kaburini kujibu maswali. Andaa mwenyewe namna ya kujibu, ili tukifika pale tujibu. Na ukijiandaa, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha sema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah huwathibitisha waumini kauli thabiti hapa hapa duniani, na wakiingia kaburini akhera, Allah atawathibitisha. Kwa hiyo ni maandalizi yetu tu, tujiandae na Allah atupe taufiki ya hilo. Ndugu zangu, tunapozungumzia fitna, tujilinde na fitna kwa Allah. Hebu kila mmoja wetu aangalie mazingira anayoishi leo, jinsi fitna zilivyo nyingi. Miongoni mwa fitna zilizopo zilizotuzunguka, tuanze na hii ya kuja msikitini kuchelewa siku za Ijumaa. Angalia tulivyohimizwa kuja msikitini mapema na fadhila zilizopo, lakini leo angalia tulivyotingwa na fitna mpaka tunachelewa. Nyingine, angalia leo watoto wasivyoogopa wazazi wao na wasivyoogopa kuwaingiza kwenye mitihani. Zamani ilikuwa watu wanauoga, anaogopa wazazi wao na wanaogopa kuwaingiza kwenye matatizo. Anaona nikifanya hivi namfedhehesha baba au mama, nikifanya hivi nikikamatwa baba au mama atapata matatizo haya. Lakini leo vijana hawana wasiwasi kwenye hilo kabisa, wazazi wao kama si chochote, kama hawatoumia. Huu ni mtihani mkubwa sana huu, katika mitihani ambayo Allah alituambia kwamba watoto wenu nao ni mitihani kama mali zenu zilivyo mitihani. Huo ni mtihani mmoja. Sasa tumuombe Allah, tusisahau kumuomba atulinde na shari ya mtihani huu.
Watoto kutojali hisia za wazazi wao. Hawajali hisia za wazazi wao hata wakati wa kutaka kuoa au kuolewa, kiasi kwamba wanaambiana, si mimi ninayekaa na mke huyo, na yule si mimi ndiye nitakayekaa na mume huyo. Yaani wazazi hawahusiki katika kadhia za ndoa zao. Jamani, huu nao ni mtihani mkubwa. Vijana badilikeni. Mtindo mnaokwenda nao vijana huu wa kutafuta ushauri kwenye mitandao tu, huu si ushauri sahihi. Vijana leo hii wakikosana kwenye ndoa hutafuta ushauri kwa watu wa rika zao, ni mtihani mwingine. Hawatafuti ushauri kwa rika lililowapita. Natoa mfano hai. Kijana amekosana, mwanamume amekosana na mkewe, eti anakwenda kumuuliza mtu wa rika lake kabisa, e bwana, mshikaji wangu, shemu wako bwana ananizingua sana. Anamwambia, piga chini tu, tafuta mwingine, weka mwingine, unababaishwa na mwanamke bwana. Haya ndio majibu haya. Rika lake tu linamwambia hivyo, piga chini, weka mwingine. Utapiga chini wangapi? Lakini lau kama pengine angemwambia mtu mzima, babu yake au bibi yake au mkubwa wake, kaka yake pia aliyemzidi umri sana, akasema naye huyo, pengine si ajabu angemwambia ameanza kukuzingua lini? Ah, siku mbili hizi zinamuona anazingua sana. Mwangalie vizuri, ada yake ipo au imesimama? Ah, sijui. Aha, tulia basi, kagua hilo, pengine mjamzito tu huyo. Angekuwa amepata ushauri mzuri mara moja mwepesi, lakini amekwenda kumwambia shemu wako ananizingua, anamwambia piga chini. Hilo nalo ni tatizo na ni fitna hiyo. Vijana hawataki ushauri kwa watu waliowazidi umri. Badilikeni vijana, watu waliokuzidini umri ni dawa, dawa kwenu. Watu waliozidi umri ni dawa. Bali imekuwa hata saa nyingine hata kitaifa, baadhi ya nyakati imekuwa watu wanajizungumzia kitaifa taifa. Ah, nyinyi mmeshazeeka, mmestaafu nyinyi. Kwani watu wakishastaafu ndo hawafai kitu tena? Hawezi kazi za nguvu, lakini bado kichwa kinafanya kazi. Hao ni hazina katika nchi, ni hazina katika jamii. Mkitatizika watu mnawaona watu wa namna hiyo, wanatoa mwongozo, wanasaidia. Wenzetu wanafanya hivyo baadhi ya nyakati huko, lakini dunia imeharibika. Imeharibika, ni fitna. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na fitna hizi. Tuangalie jingine katika fitna zilizotuzunguka. Mke na mume, haki zao kupotezana. Kila mmoja anapoteza haki ya mwenzie, wala hajali kama amepoteza haki kubwa. Haki kubwa kweli kwa mume kwa mkewe, na mke kwa mumewe, lakini kila mmoja anaweza kuwa mkali tu kwa mwenzie akapoteza haki za mwenzake, haki za kuhudumiana, haki za kupendana, za kuhurumiana zinapotea. Na kimoja katika hilo, usawa uliotangazwa ule umevuruga sana, ni fitna kubwa. Ijapokuwa baadhi ya kina mama wamestuka wengine na kusema usawa huu jamani ni usawa katika kuumbwa kwamba wote ni binadamu, lakini lazima pawepo kichwa. Hili jambo nalo ni mtihani. Tumuombe Allah atulinde na mitihani hii, atukinge na shari za mitihani hii. Ndugu zangu, kingine, wizi. Wizi umekuwa mwingi wa kuibiana mtu mmoja mmoja, bali kuna wizi mpaka wa kitaifa. Wizi wa kitaifa vipi? Mtu amesoma, ana madigiri yake, ana CV zake nyingi, anaonyesha hizo kupewa kazi. Anapewa kazi ya umma. Kazi ya umma ina na mshahara, lakini atawakwaza umma huo kwenye jambo mpaka ampe rushwa. Hii ni mtihani na wizi huu, mtihani mkubwa huu. Huyo analipwa kwa jasho lao wenyewe wanaochanga wakamlifanya yeye akalipwa, lakini anamkwaza anayelipa ile mshahara wake yeye, hamfanyii kazi aliyoitaka mwenyewe mpaka ampe rushwa. Mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atulinde na shari za mitihani hii. Ni lazima tumuombe Mungu sana na tupeane nasaha sana. Huu ni wizi, ni ubaya, ni mtihani mwingine katika mitihani. Leo hii imekuwa kama ni nembo watu kusema siasa ni mchezo mchafu bwana, siasa ni mchezo mchafu. Hii siasa mchezo mchafu, hao wanaoitwa mchezo mchafu tunawachagua ni viongozi wetu. Ni kwamba watuongoze, tuwape mamlaka ya vitu fulani fulani watuongoze. Lakini inawezekana ukasikia ni nyimbo ya kawaida, siasa ni mchezo mchafu, na yeye anayepewa uongozi naye akajisahau, ah, siasa ni mchezo mchafu. Unataka kuwadanganya waliokuchagua ili uwasaidie kwa kusema siasa ni mchezo mchafu. Watu wamekuamini.
Ndugu zangu, katika nembo kubwa sana za kuendelea ni ukweli, na Mtume amevihimiza hivyo. Uaminifu, ukipewa amana uitekeleze kama ulivyopewa. Uwe na subra katika kuendea mambo, uwe mwenye kujituma ili uonyeshe shukurani za Allah katika alichokupa, na kutaka ushauri kwa watu waliokuzidi. Haya ni mambo yanapiga hatua, yanawafanya watu wapige hatua, wawe na maendeleo. Viangalie vitu hivi ambavyo ni mtihani mkubwa, vimetupotea leo. Imekuwa uongo ndio maendeleo, watu wanaona. Wewe leo utakuwa mkweli mkweli mpaka lini bwana wewe? Wewe umekabidhiwa hapo, piga mara moja, kesho kutwa watakugundua, watakuondoa. Watu wanahimizana kupiga. Hawa wamekuamini, hawa ni amana hii, haipo tena. Kwa hiyo hivi vitu ni mitihani mikubwa, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ta'awadhu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan, takeni kinga kwa Allah kulindeni na fitna zilizojitokeza na zilizojificha. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa anawapa nasaha masahaba wake, akawanasihi, wametulia kabisa, anawanasihi. Mara kuna bedui mmoja akasema, ya Rasulullah, kiama lini? Mtume akawa kama vile hakumsikia kwanza, akaendelea na zile nasaha zake. Wako masahaba wakasema amesikia lakini hakupenda swali hili. Wengine wakasema hapana, hakusikia, hakusikia. Mtume akaendelea kutoa nasaha mpaka mwisho akasema, aina arahu sailu ani saa, yuko wapi ni muone yule aliyeuliza kiama? Akasema, ha ana ya Rasulullah, niko hapa ya Rasulullah, niliyeuliza kiama ni mimi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, idha wusida al-amru idha duyiat al-amanatu fantadhiri saa, ukiiona amana imepotea, imepotezwa, hakuna tena amana kuwekwa pazuri na kutekelezwa vizuri, imepotezwa, basi kiangalie kiama hicho hapo kimeshafika. Yule bedui akauliza, kupotezwa kwa amana ndio vipi ya Rasulullah? Akamwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, ukiona jambo amekabidhiwa mtu ambaye siye, yani haliwezi hilo, na ndiye aliyepewa, kiama hicho hapo, kiangalie kiama, kitizamie, kimeshafika. Kukabidhiwa amana kuitekeleza mtu ambaye siye. Leo hii watu wanaweza wakaambiana tu, jitokeze bwana, jitokeze, sisi tuko wengi, tutakupa tu, tutakupa kura tu, tuko ndiye. Lakini huyu unayemwambia jitokeze, au kwa sababu mtu wako tu ndiye, akikabidhiwa huyu kama siye, na yeye pengine anaweza akatoka akasema siasa mchezo mchafu tu, akatafuta mambo ya kumtukana mwenzie, akatukana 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 mpaka mwenzie akaonekana siye, aonekane ndiye ni yeye, halafu ameshakabidhiwa siye, kumbe. Basi kiama kimefika, kimekaribia. Sasa tumuombe Allah sana tulinde na shari ya mambo yanayojitokeza na yaliyojificha. Ndugu zangu, mwanachuoni wetu mmoja Ibnul Jauzi anasema, ma raaitu a'dhama fitnatan min muqarabati alfitna, sijaona fitna kubwa sana kama mtu kujisogeza mwenyewe kwenye fitna, na ni wachache wanaojisogeza wakasalimika. Yaani wengi wanajisogeza kwenye fitna wenyewe, halafu wanatumbukia kwenye fitna hiyo. Ndugu zangu, niwakumbushe kitu cha kushika. Sisi wanadamu kuna vitu tumeumbiwa ni vyetu, hatuwezi kuvikwepa. Kama vile mtu kuwa ni kiumbe wa harakati, tuko ni wanaharakati, lazima tuwe na harakati za kutafuta chakula ili tuishi, hakuna namna. Ni wanaharakati wa kuhangaika, mwanamume ampate mwanamke ndio maumbile, na mwanamke ampate mwanamume ndio maumbile, ili kizazi kiendelee. Hizi ni harakati tunazo. Kuna harakati nyingine tumeumbiwa pia, kila mtu anapenda kuonyesha kuwepo kwake ili angalau aache kumbukumbu nzuri huko baadaye, dhikrayati zake ziwepo. Hizi nazo ni harakati tumeumbiwa, tunazo hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hali hii ya kwamba tumeumbwa ni watu wa harakati, Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka hizi harakati tuziendeshe tunavyotaka sisi wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala Akatuwekea utaratibu kuamrisha na kukataza. Hizi amri na makatazo ya Allah sio kwamba zinatuambia hatutaki harakati zenu, sio kwamba Allah anataka hivyo, la hasha. Anazitaka harakati zetu ziweko vile vile, lakini ziwe zina mpango. Ndicho anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, harakati zetu ziwe zina mpangilio. Insha Allah tutapitia haraka haraka katika aya ambazo Allah anatupa mfano kwenye Surat al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Amehukumu Bwana wako msiabudu ila mumwabudu yeye tu, na wazazi manake, na amehukumu wazazi kuwafanyia wema. Kwa hiyo usije ukasema mimi nina harakati za kutafuta riziki bwana. Kwa hiyo ukitafuta riziki, kwa hiyo wazazi watanikwaza, wapeleke kwenye kituo cha kulelea wazazi kule kiko wazee. Ushavuruga hapo. Nidhamu umekwisha iharibu, mtihani mkubwa huo. Wale wazazi wawe ni sehemu yako wewe ya huko kutafuta riziki yako. Ukijisahau hilo, nidhamu imeshaharibika. Tena tukaambiwa akifikia mmoja wao kuwa ni kikongwe, mzee au wote, usijaribu hata kusema kuonyesha umechoshwa na jambo lake, bali uwe unasema nao kwa heshima. Hiyo ndio nidhamu itakuwa iko sawasawa. Harakati zako za maendeleo zitakuwa nzuri ukiwa hivyo. Ukiacha hivyo, manake tumekula hasara. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, mtiririko wa aya hizi zilizoko katika Surat al-Isra kuanzia aya 23 mpaka 36 kama sikosei, mtiririko mmoja tu, mafundisho yanaendelea. Na mwanzo Allah alisema usimtumikie mwingine asiyekuwa Allah, utakaa duniani mwenye kulaumiwa, mwenye kupata hasara. Na mwisho tena akasema usije ukamtumikia mwingine asiyekuwa Allah, utatupwa kwenye jahannama na huko utapata hasara vile vile. Mwanzo huku kabla ya maamrisho, na mwisho anakumbusha tena utapata hasara duniani na utapata hasara akhera. Kwa hiyo tunakumbushana hasa vijana ambao wimbi limewachukua vibaya kutafuta riziki kwa bidii, wanaweza wakawa wanasema bwana Allah amesema fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi, bwana swala ikimalizika tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na mtafute riziki za Mwenyezi Mungu bwana. Mimi niko kwenye fantashiru. Hiyo fantashiru, lakini ina maneno mbele, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mumkumbuke Allah sana maagizo yake ili mpate kufaulu. Hilo nimelisoma moja tu hapa, ziko mtiririko, nenda kazipitie. Allah atupe taufiki ya kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu lana wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia maneno haya, sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, itawajia watu miaka inayobabaisha sana, inayodanganya sana, inayohadaa sana. Tunaona kama imekwisha fika hiyo miaka hiyo. Yusaddaqu fiha alkadhib, mtu muongo ndiye atakayesadikishwa. Watu watasema jamaa anafaa sana huyu mtu mzuri sana huyu. Imeshafika hiyo zama. Wayukhawanu fiha alamin, yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha alsadiq, na mtu ambaye atakuwa ni muongo ndiye watu watamsadikisha. Aliyekuwa mkweli watasema muongo, yusaddaqu fiha alkadhib, mtu muongo watasema ni mkweli, Na mtu mkweli ndiye watakayesema ni muongo. Na kingine, wayutamanu lkhain, wayutamanu fiha lkhain, mtu ambaye ni mtu wa khiana hawezi kutekeleza amana, ndio watu watasema mpeni huyu, anaweza huyu. Na cha pili, wayukhawanu fiha alamin, mtu mwaminifu ndiye watasema hafai kitu huyu, hana lolote, hawezi kitu. Watu watasema hivyo. Ukiangalia tunamoishi leo ndivyo kulivyo. Sikiliza la mwisho kali sana, likasema hivi, Mtume akasema wayantiqu fiha ruwaibidha, kuna mtu atatamka naye katika mambo ya umma, atatamka. Alimfafanua mtu huyu ruwaibidha, watu walipouliza wama ruwaibidha ya Rasulullah, ni mtu gani huyu ruwaibidha nini? Mtume alisema arrajulu tafihu, mtu mpuuzi. Mpuuzi, maana neno upuuzi linaonekana kama matusi hivi. Mpuuzi ni ambaye huwa anapuuza mambo muhimu, maanake na yeye alikuwa anastahili kupuuzwa. Yeye ni mpuuzi tayari, mpuuzaji wa mambo muhimu. Lakini kuna wakati sasa mtu huyu atatamka katika mambo ya umma, anatoa kauli. Siku zote yupo yupo tu, mambo yake yeye ni ya kwake tu, lakini mara kuna jambo la umma anatoa kauli naye. Huyu ni wa kupuuzwa huyu, kwa sababu yeye ni mpuuzaji. Lakini huyu naye Mtume anasema atakuwa anatoa matamshi. Hebu tuangalie leo tulipo na maneno haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hicho. Leo wako watu wa aina hiyo wanatoa matamshi, na mkijaribu kukaa kusikiliza hayo anayoyasema ni matusi tu, tukana watu tu, kuwaona watu wazuri hawafai, na pengine kutaka kufanya watu wabaya waonekane wanafaa. Haya mambo yote yameshafika, ni sanawatun khaddaat, miaka ya kubabaisha, ya kuwadanganya watu imefika hii. Sasa dawa ni nini? Turudi kwa Allah, tumwambie atukinge na fitna zinazojitokeza na zilizojificha. Allah tujalie kuwa katika hao. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.